Umedharauliwa kwa muda gani? Umetukanwa, umekatishwa tamaa kwa muda gani? Umechukiwa, umetengwa na jamaa kwa muda gani?
Msanii wa muziki Flora Mbasha ambaye leo ameshiriki katika Kikangoni Live ya Facebook EATV amesema kuwa amefurahi kupata nafasi ya kuchat na mashabiki wake huku akikiri kuelemewa na maswali mengi kuhusiana na matatizo ya ndoa yake anayoikabili kwa sasa. Akijibu kwa ujumla maswali ya mashabiki kuhusiana na ndoa yake kupitia mahojiano na E-Newz, Flora amesema kuwa ndani ya ndoa yake kuna tatizo kubwa ambalo yeye pekee na mume wake ndio wanafahamu.
Yaani hapo kwanza unatakiwa ujue kwamba kabla hata tatizo halijatokea tayari kuna tatizo lingine ambalo linaendelea. Ina maana kwamba mimi na Mbasha tunatakiwa tusolve tatizo ambalo lilikuwepo. Mimi na yeye tuna issue ya ndoa, sio issue ya ubakaji. Issue ya ubakaji kwangu mimi is not a big deal kwa sababu sikuwepo, kwa hiyo siwezi nikathibitisha chochote na wala siwezi nikalizungumzia zaidi. Lakini kwenye issue ya ndoa hiyo ni ya kwangu na Mbasha, ndio ambao issue ambayo tunatakiwa tukae chini mimi na yeye tuzungumze. Umenielewa? Na ndio maana unaweza ukashangaa sionekani mahakamani, sionekani wapi, kwa sababu tuna issue nyingine ambayo ilikuwepo kabla hicho ambacho wanasema kwamba kimetokea cha ubakaji.
Flora pia akazungumzia swala la yeye kutuhumiwa kuwa na mahusiano na mchungaji Gwajima ambaye ndiye anadaiwa kuivuruga ndoa yake.
Kwanza niseme kwamba sio rahisi sana kumbadilisha mtu fikra zake. Kila mtu anaweza akaamini kile ambacho anataka kukiamini yeye. Lakini kitu ambacho naweza kuwathibitishia ni kwamba Gwajima ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji. Kwangu mimi ni kama baba. Mimi sina wazazi. Kwa hiyo Gwajima ni kama baba yangu. Kwa hiyo kutembea na Gwajima, kufanya mapenzi na Gwajima ni sawa na mimi kumvulia nguo baba yangu mzazi alionizaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi binafsi imenisikitisha sana. Ni bora ningeambiwa kwamba Flora na mahusiano na mtu fulani ambaye sio mtumishi wa Mungu basi. Labda mwanasiasa, labda mwanamuziki, labda hata ningeambiwa na wewe, yoyote yule, lakini kumnyoshea kidole mtumishi wa Mungu kwanza kibibilia ni makosa. Hutaki kumnyoshea kidole mtumishi wa Mungu. Alafu mimi kumvulia nguo mtumishi wa Mungu ni laana, yani ni laana kama mimi kulala na babangu aliyenizaa mimi.
Vile vile msanii huyu wa nyimbo za Injili akazungumza juu ya mumewe na madai yake ya kumsaliti ambapo amemshtumu kusumbuliwa na msongo wa mawazo.
Mimi kama mke wake namuelewa vizuri sana yuko kwenye hali gani. Hataki kuzungumza, hataki kufanya nini, yani anachoamua kufanya wakati wowote yeye anakifanya. Unaona kwamba yuko sawa, lakini namuelewa vizuri sana kwamba stress zinamsumbua. Kwa hiyo anaweza akazungumza lolote kwenye media kwa sababu ni kama anatafuta nafuu ya moyo wake kwamba nitapumulia wapi sasa. Yani anatafuta labda nipumulie hapa, labda nikifanya hivi nitapata nafuu na hivi, lakini simlaumu sana kwa kila anachokifanya. Chochote anachokifanya Mbasha sasa hivi simlaumu, najua kwamba yuko kwenye hali gani.
Mganga ana mashairi jomba ni bure kupiga ramli. Flowe usini mbele, kanzu tobo kapele, mboyoyo mingi kelele.
Rapa Joh Makini kutoka kundi la Weusi leo hii akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ametumia wakati wake kusherehekea siku hii kubwa na mashabiki kupitia kipindi cha Power Jams cha East Africa Radio na kuzungumza nao juu ya muziki wake. Joh Makini pia ametumia nafasi hii kuzungumza juu ya show ya Kilimanjaro Music Tour jijini Tanga ambayo yeye pamoja na timu nzima ya Weusi watakinukisha pamoja jijini Tanga tarehe 30 mwezi huu.
Ni kama narudia, lakini nishasema kwamba ni siku yangu kuzaliwa, lakini pia ni siku yangu pia muhimu ya mimi kuwa na watu wangu wa karibu, pia mafans wa muziki wangu. Chochote ambacho ninacho mimi kwenye hii tasnia na support yote ambayo ninayo, jina ya Joh Makini na ilivyo brand imetengenezwa na watu ambao wako nyuma yangu, watu wote ambao wamesupport muziki wangu, mafans wangu, watu wa mitaani, watu ambao wamefanya na mimi production, watu wote wa media ambao siku zote wamekuwa wakisupport muziki wangu. Hao ndio nawashukuru sana pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mama yangu, ndio watu wa kwanza ambao naanza kuwapa shukrani katika siku yangu hii ya kuzaliwa. Nawapenda sana na tuendelee kusupport muziki wa nyumbani. Hakuna kitu kama ulichonacho wewe. Kwa hiyo Watanzania, muziki wa Tanzania ni wao, tusapoti muziki wa Tanzania. Hiyo ndio ambayo naweza kuwaambia. It's my birthday.
Tell your mama, your daddy, you're coming to me. My baby, come to me. Baby, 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 come to me. Yo, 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 it's your boy Jelly Rhymes wa Flow hapa, au sio? Unaangalia E-Newz, au sio? East Africa TV. What's up?
Burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Yes, mi Dominic Nyalifa Chezea. Kuna brother bana dogo ametokelezea. Ni Karen with Bob from Mwacha Family, hala to Mami and Daddy pande za Moshi, Neema Square, Emma Zimba na watu wote wanaocheki news. Chezea Nyalifa utalala hoi. Kuna mheshimiwa hapa. Huyu anaitwa Henry Kideula kutoka mkoa wa Njombe, katikati ya mji wa Njombe. Special dedication to my daughters Linda, Lila, Nancy, Doris and Eliza. Hala 5 chezea E-Newz wewe. Okay, sawa Mr. Henry, next time naomba tuone au mabinti zako katika hala 5, au sio?
Kuna dogo hapa naye amefurahi sana, anasema hello East Africa Television, I'm so happy to watch E-Newz ya EATV. Big up to my lovely uncle J, nakupenda sana my uncle, thank you very much. It's me Dominic katika video ala 5 yetu, let's check it out. Keep it real, Chezea Z. Fans all around came in today. Okay, keep it real, you watching E-Newz, niko na washikaji. Burudani ni
E-Newz.